Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mashindano ya kitaifa na Afrika ya kuhifadhi Qurani tukufu yatakayofanyika Aprili 2 na 9 mwaka huu 2023. Katika mkutano na waandishi wa habari, wenyeviti wa mashindano ya kuhifadhi Qurani tukufu Tanzania wamesema kuwa mashindano hayo yanayofanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kila mwaka yatafuatia na mashindano ya dunia ya kuhifadhi Qurani tukufu yatakayofanyika Aprili 16, huku Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akitarajiwa kuwa mgeni rasmi.
Kwa niaba ya serikali niseme tu kwa mashehe zangu, sisi tunawapongeza sana. Tunawapongeza kwa sababu mashindano haya yanarudisha sasa maadili katika mstari wake. Na ukiangalia katika taifa letu tuna viashiria vya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo hili tunawapongezeni sana na Mwenyezi Mungu awalipeni kwa hili jambo. Na sisi kama serikali hili jambo sasa tushalivaa, lishakuwa jambo la kwetu. Kwa sababu mmetupa heshima kubwa. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niseme tu hamjakosea. Na Waswahili wanasema anayekufanyia wema ni lazima na wewe umlipe wema. Na mimi niwaombe sana kwa kazi kubwa mnazoifanya, basi tuzitumie siku hizi ambazo nyinyi mmemwalika kuanzia Bi Aisha Sururu pamoja na kakangu Kishki, tumuombee dua Mheshimiwa Rais. Mungu amkinge na mabaya, na kila anayemkusudia kwa mambo mabaya basi Mungu amwangamize.
Tumekuja mbele yenu kuwaarifu ya kuwa mashindano ya Qur'ani safari hii yapo. Kama sote tunavyofahamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Kwa hivyo natumia fursa hii kama mwenyekiti wa mashindano haya ya Afrika kuwaalika Waislamu na Watanzania wote tusikose kuhudhuria tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru.
Tarehe 2 mwezi wa 4 yatakuwa mashindano makubwa kitaifa Tanzania yatakayofanyika ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall pamoja na visiwani Pemba na Zanzibar, wote watahudhuria katika mashindano hayo ya kitaifa. Ndio maana kuwa ya kitaifa ni Tanzania nzima. Na mashindano ya dunia yatafanyika tarehe 16 mwezi wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall kama kawaida, na mgeni rasmi atakuwa rais wetu kipenzi wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar. Jamani, kwa mjumuiko huu, mshikamano huu, wote tuko kitu kimoja. Hasa tunawaalika Watanzania wote, hakuna kuchagua, dini zote, mataifa yote tuliokuwepo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tusikia tunawakaribisha.
Hivi sasa tunaiona dunia namna gani jinsi ilivyo. Maadili yamekuwa yamepotoka kabisa. Watu, jamii tena nyingine zilizoendelea, wanasema wameendelea, lakini wanachukua tabia kuliko hata za wanyama. Maadili yamekuwa ovyo kabisa. Watu wanadiriki kukataa maumbile walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameumba mke na mme, lakini wao wanasema hapana, sisi tutafanya mambo yetu kiume kiume au kike kike, kinyume na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi katika mwaka huu tutapiga makelele mwaka mzima huu kuhusu maadili.